Mambo vipi mtazamaji wa FGA TV? Leo tupo hapa Fountain Gate Academy. Tutakutana na mgeni ambaye yeye ni meneja na msimamizi wa usafiri kiujumla shuleni hapa, na atatujuza mambo mengi yanayohusiana na usafiri na kila kitu. Twende kwa pamoja, usiondoke. Aha, wewe kama meneja ambaye unasimamia masuala mazima ya usafiri katika shule hii, hebu tuambie changamoto ni ipi katika kuhakikisha ni pale ambapo mtoto anaumwa na anahitaji usafiri wa haraka kwenda hospitali ambayo ni ya kimkoa au ya kiwilaya ambayo ni iko mbali na hapa. Unaweza vipi kuhakikisha kwamba anapata huduma hiyo ya hospitalini?
Kwanza shuleni kwetu pia tuna zahanati. Ikinapotokea mtoto anapata changamoto ya kuumwa, tuna manesi hapa shuleni, wanaenda pale kupata first aid, wanatibiwa. Pindi inapoonekana inatakiwa apate matibabu zaidi, shule ina ambulance special kwa ajili ya wanafunzi wanaoumwa. Kwa hiyo driver atafika pale na ambulance, kuna zahanati yetu ya Fountain Gate, atamchukua mtoto na kumpeleka hospitali.
Aha. Kwa hiyo kumbe kuna ambulance ambayo inatumika katika kupeleka watoto kwenda hospitali hata kama ni mbali zaidi na ya hapa.
Yeah, tunayo. Kwa hiyo ni special kwa ajili ya watoto wa mchana wale ambao wako day, ikitokea wanaumwa wanapelekwa na ambulance ya shule, wana gari yao special, wanapelekwa hospitali. Pindi na wale wa hostel usiku, ikitokea wamezidiwa pia kuna special driver kwa ajili ya usiku kuwachukua watoto wao kuwapeleka hospitali na usiku pia.
Hapa watoto wenu huwaga wanatumia school bus kwa ajili ya wanafatwa maeneo yao na pia wanarudishwa. Je, utaratibu ukoje kwa wale watoto ambao unakuta school bus imepita lakini kaichelewa, yani imepita hajafanikiwa kupanda? Nyinyi kama uongozi, wewe unayesimamia, imekaaje hiyo? Mnawasaidia vipi hao ambao wameachwa na school bus na wana uhitaji wa kuja shuleni na ni mbali? Mnawasaidia vipi?
Sawa. Utaratibu wetu, kwanza kabisa walimu wetu wa ruti na madereva wetu wa ruti wanapofika nyumbani kwa mtoto, nyumbani kwa mzazi ili kumchukua mtoto, muda maalum wa kumsubiri mtoto pale ni dakika 3. Kwa hiyo mzazi atapiga, kwanza dereva atapiga honi, pili atamsubiri kwa muda wa dakika 3 mpaka 4. Ikionekana huu muda hajaweza kutoka, basi itamwacha mtoto na kuondoka.
Kwa hiyo hamna utaratibu mwingine ambao, njia nyingine ambayo mnahisi hii inaweza ikawasaidia hawa watoto? Hampokei lawama kutoka kwa wazazi ambao wanaacha watoto wao pengine kwa sababu hii na ile, na mkajua jinsi gani ya kufanya?
Tunapokea lawama kidogo kutokana tukienda out of time, watoto ni wengi tutachofika shuleni, ila kila mzazi anajua muda wake kwamba gari likifika pale nyumbani ni muda gani nitasubiri mtoto. Ila wazazi wetu wengi wako on time. Mara chache sana tunapata changamoto ya mzazi kuchelewa, unless otherwise mzazi anapiga simu, please subiri dakika 2 zingine ambazo zinafika 5. Changamoto zipo lakini sio nyingi sana.
Ha, nimefurahi kusikia hivyo. Basi ningependa utoe wito au ushauri kwa wazazi ambao wana watoto wao huenda wanatumia kuchelewa, lakini wewe kama kiongozi, hebu useme neno gani ambalo kwamba uweze kuwashawishi kwamba tatizo hilo lipungue au liondoke kabisa na utaratibu uendelee kuwa vizuri kama ilivyotakiwa.
Nachotoa wito kwa wazazi ni kwamba wazingatie muda, kwa sababu wazazi wote tuna taarifa nazo, tuna namba zao za simu, wanatumiwa muda kamili wa gari kufika pale nyumbani kwao. Labda kisasa yanafika saa 12 na robo, itakaa mpaka saa 12 dakika 20 kusubiri mtoto. Kwa hiyo nachotaka kutoa wito kwa wazazi kwamba wazingatie muda maalum wa kumsubiri mtoto pindi gari likiwa limefika nyumbani kwao.
Sawa. Mpenzi mtazamaji, naona umemsikia vizuri sana msimamizi wa masuala ya usafiri katika hii shule ya Fountain Gate Academy. Nikusihi tu kwamba uendelee kuangalia FGA TV, kwani ndo channel pendwa ambayo unatakiwa kuiangalia. Bye bye.